Karibu katika kipindi chetu cha lesoni. Tunaendelea na kipindi cha kujadili mwongozo wa kujifunza Biblia. Siku ya jana tuliona vile ambavyo maamuzi ya Farao yalipelekea janga katika taifa. Na leo tunaanza na matokeo ya maamuzi yale mabaya sana. Leo tutaangalia pigo moja zaidi. Kaka Machimu, tupatie ombi halafu kisha utatuelekeza katika somo hili, pigo moja zaidi.
Basi tuombe. Asante Mungu, tunakushukuru Baba, tunakualika masaa ya uwepo mahala hapa pamoja na wasikilizaji, ukawazuru huko waliko, kwa jina lake Yesu Kristo, amen.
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 Mtazamaji karibu. Jumapili ni pigo moja zaidi, na amejikita sana. Ukisoma Kutoka 11 mstari wa 5 ndipo utalikuta pale wazaliwa wa kwanza wote Misri walikufa.
Naam.
Kwa upande wa hawakufa upande wa Goshen, walikufa wazaliwa wote wazaliwa wa Misri, wazawa wenyewe. Tunalikuta hapo, mtazamaji utasoma Kutoka 11 mstari wa 5. Lakini hilo utakuta pale ni kama walipewa onyo hiyo Kutoka 11 mstari wa 5. Mungu alitoa onyo kwamba wazaliwa wa kwanza watakufa.
Naam.
Sio kwamba aliwashtukiza. Kwa hiyo na hapo walikuwa tayari wana siku tatu kabla za gizani wanapapasa. Wametoka kwenye siku tatu na likaja sasa wanapewa onyo hiyo kwamba watakufa wazaliwa wa kwanza, ambao ndio pigo la 10. Sasa ukisoma hiyo Kutoka 10 mstari wa 22 utakuta hapo sasa wanapewa siku tatu za kupapasa. Lengo ilikuwa ni kutafakari mapigo yaliyopita kabla ya hili la 10. Unaona? Lakini pia lengo lilikuwa ni kuwapa nafasi ya mwisho ya kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ndio maana alipewa siku tatu za gizani. Unaona?
Asante kaka. Pigo hili la mwisho ni pigo la ngapi? Ni pigo la 10.
Pigo la 10.
Na inaonekana katika muktadha wa kibiblia namba 10 imekuwa ikiwakilisha ukamilifu mara kadhaa. Kwa ni kama Mungu alikuwa ana signify kwamba sasa tunakwenda kuconclude. Na kabla ya hapo ninapenda Mungu anakuwa ni Mungu mwenye rehema. Kama ambavyo anasema kwenye Amosi sura ya 3 fungu la 7, hafanyi kitu chochote pasipo kuwataarifu watumishi wake manabii, hatushtukizi. Kwa hiyo kweli Farao amefanya maamuzi mabaya, lakini bado Mungu anatoa wakati wa rehema wa kujitafakari. Brother Machibya, pigo moja zaidi.
Musa anaondoka kwa Farao akiwa amekasirika.
Okay.
Hii inaonyesha ni kwa namna gani hata yeye alikuwa amesaa amechoka. Yaani hii biashara ya kuwa anarudi kila siku hapa.
Na wiki iliyopita Musa tuliambiwa anasimamia nafasi ya Mungu.
Nafasi ya Mungu.
Kwa hiyo
sasa Musa amekasirika.
It is enough.
Na kuna taswira ambayo tunaiona hapa ni kana kwamba angekuwa mwanadamu mwingine, yaani angekuwa mwanadamu tu wa kawaida. Mtu umemuonya mara ya kwanza asikii, umemuonya mara ya pili. Wanadamu leo tuna kawaida tunasema ikifika ya tatu ya tatu inatosha.
inatosha,
Lakini Mungu mwenye nguvu zote akawa na rehema kwa Farao mpaka mara ya 10.
Okay.
Sasa hii mara ya 10 ndio amejaza kikombe chake. Imefikia hitimisho sa Mungu anakwenda kutekeleza hii ambayo ni kama hukumu kwa kiburi cha Farao, ambayo tunaona matokeo yake yanaenda yanaathiri mpaka taifa zima. Kwa hiyo tunatuonyesha ni kwa namna gani Mungu ana rehema, lakini wengi wa rehema zake usitufanye sisi tuone kwamba hatofanya chochote, bali tukumbuke wingi wa rehema zake ni nafasi ya kwetu sisi kurejea.
Kuna kauli huwa ninapenda kuisema mara nyingi kwamba rehema inaua na rehema inaokoa.
Yeah.
Kwa mtu mwenye hekima rehema inaua, kwa mpumbavu, kwa mtu mwenye hekima rehema inaokoa, kwa mpumbavu rehema inaua.
Inaua.
Kwa sababu mpumbavu anapopewa rehema anamchukulia Mungu kama asiyeweza kufanya chochote. Si nilifanya hivi jana na juzi na juzi. Lakini mwenye hekima anajua nimepewa nafasi ili nirekebishe. Kwa hiyo pigo moja zaidi tunaona Mungu alio, yani pigo la 9 lilikuwa ni pigo la rehema kimsingi. Yani lile giza lilikuwa ni giza la rehema kwamba this is your last chance. Angalau basi fikiri kitu fulani kama tunaweza kubadilika, ufuate yaliyo mapenzi.
Na ukumbuke giza siku tatu ukitafakari manake ili giza litokee, manake jua lisitoe nini?
Isitoe mwanga,
Na usiku pia mwezi usifanyaje?
usitoe mwanga kwa siku 3
Kwa siku ngapi? Kwa hiyo ilikuwa ni yani ni kwamba alikuwa na angejifunza kwamba ni Mungu anayeweza kuzuia jua na mwezi ambapo wao waliabudu kama nini? Kama miungu yao.
kama miungu yao. Okay. Tunapata udhihirisho mkuu wa utendaji wa Mungu kama Mungu anayejidhihirisha kwamba yeye ni mkuu kuliko miungu mingine. Anatuita katika rehema. Wakati mwingine Mungu anaweza akatia giza kwenye maisha yetu ili huo wakati wa giza tutafakari. Inaweza likawa ni giza la ugonjwa, ukiwa umelala kitandani mwezi mzima, una wakati mwingi sana wa kutafakari rehema za Mungu. Na basi tunapofanya hivyo tukumbuke kwamba ni sauti ya Mungu ikituita kutafakari, kuweza kurejea. Rehema isiwe kifo kwetu. Brother Machibya, neno moja la kufunga hapo tunapoelekea mwisho wa somo la leo.
Naam. Tumkumbushe tu mtazamaji na tujikumbushe pia kwamba Mungu ni wa rehema.
Naam.
Lakini rehema zake kama ambavyo tumekwisha kuzungumza, tusizihesabie kwamba ni in action, yani kama Mungu hawezi kutenda lolote, ila ni wakati wa sisi kujitafakari na kugeuza njia zetu. Kwa hiyo dakika ambazo Mungu anatupatia za ziada, tupo katika dhambi fulani ambayo tumeendelea kuitenda, tupo katika uraibu fulani ambao ni mbaya, hebu tunapopata hizo rehema, tunapoona Mungu bado hajafanya, basi tujue kama ni wakati wa sisi kubadilika na kurejea katika njia iliyo sahihi.
Huenda, namalizia kwa kusema hii kauli, huenda Farao angesikia sauti ya Mungu kwenye pigo la 9, kusingekuwa na pigo moja zaidi.
Yeah.
Basi mtazamaji, tukutane hapo kesho tutakapokuwa tukiingia sasa katika kina kabisa cha somo la wiki hii, Pasaka. Tufumbe macho tuombe. Ndiyo Mungu, tunakushukuru kwa kutukumbusha juu ya rehema zako. Tunaomba utusaidie tuishi ndani ya rehema zako tukifuata mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.